Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari na matukio. Unajua kuna kitu ambacho nasema hata uwe na pesa kiasi gani huwa hakiepukiki, uwe na uwezo wa kutabiri na kufasiri mambo mengi sana, lakini huwezi kukwepa kitu kinaitwa ajali, na ndio maana kiliitwa ajali. Maana yake halisi ni kwamba huwa kinakuja pasipo kutarajia. Sasa tumepokea habari mbaya sana na za kushtusha muda huu inayomhusisha msanii mkubwa kabisa wa muziki wa Bongo Flava kutoka kundi la The Mafik maarufu kama Rhino, ambaye inasemekana akapata ajali mbaya kabisa ya pikipiki huko Kigoma. Picha hii niliyokuwekea hapa ndio inayosambaa sasa hizi mitandaoni, lakini ikiwa ikiambatanishwa na video ambayo inaonyesha watu wakiwa wakimsaidia, huku wengine pia wakitaka kuokoa uhai wake. Wengine akisikika akisema amevunja mkono na mambo kama hayo. Sasa nini kimetokea na nini kinaendelea? Ungana nami katika hii video fupi sana ambayo nitakujuza na kukuelekeza mambo yanayoendelea huko. Hakuna taarifa ya kuthibitisha kifo chake, japo kinachoendelea mtandaoni ni hiyo picha iliyoandikwa RIP Rhino King. Ndugu mpenzi mtazamaji, ngoja kwanza nikusikilizishe sauti ya watu ambao wamesikika akiwa anamuokoa hapa, then nikujulishe kilichoandikwa na baadhi ya mastaa na baadhi ya watu wengi sana katika mitandao ya Instagram. Usisahau subscribe katika YouTube channel yetu pamoja na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba katika kila video ambayo tutaipandisha hewani. Sikiliza hapa baadhi ya watu ambao walikuwepo eneo la ajali na walivyohangaika kuokoa uhai wa msanii huyo. Hicho ni kipande cha kelele ambacho vijana waliokuwa wakimsaidia walisikika wakizungumza kwamba kavunjika mkono, lakini nimeogopa kukuwekea video hapa kutokana na kwamba mazingira si rafiki sana na ni watu wengi ambao huwa wanatizama hizi video, kwa watoto haipendezi sana. Lakini kwa baadhi ya watu ambao wameposti, mmoja wapo amekuwa ni Baba Levo, aliposti mapema kabisa, lakini mwingine amekuwa ni Kamanda Mzee Mkavu ni Kwisa, naye kalizungumzia swala hili. Lakini pia usiku huu kupitia kituo cha Wasafi nao walifanya mahojiano na Baba Levo juu ya kuzungumzia sakata hili. Baba Levo alianza kwa kuposti picha ambayo hiyo hiyo inayosambaa mtandaoni iliyoandikwa RIP Rhino King inaonekana hapo katika screen yako. Pia aliandika The Mafik apata ajali Kigoma, akaweka alama za kulia kabisa. Jamaa alikuwa anafanana na Mr Flavour. Wengine akaweka RIP nyingi sana za majonzi. Lakini baadaye Baba Levo akaja akaweka posti nyingine ambayo ameambatanisha na hiyo video, akasema nahisi kama ni video ya kutengeneza kiki, itakuwa ujinga sana. Hii ndio imekuwa na comments nyingi sana, nyingi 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 sana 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 sana. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema haturuhusu makosa ya Meja Kunta, atapitiliza jera moja kwa moja. Diva the Boss naye akasema yani Baba Levo nitakuwa disappointed sana. Mwingine anasema sema atakuwa katoboa, wengine wanasema ni kweli bro. Lakini kuna mwingine anasema bora iwe kiki baadaye tumchambe kuliko awe amekufa kiukweli, maana itaumiza sana. Mwingine anasema kabisa, waambie kaka, yani wanaojiombea kifo jamani inakuwa si issue kabisa. Lakini kuna mwingine anaitwa Kafa kweli, mi kuna mtu yupo Kigoma kasema ni kweli na yuko hospital na ni rafiki yake na Uri Rhino. Mwingine anasema mtu kafa kweli, wengine wanacheka. Lakini mwingine anasema comments zimekuwa nyingi sana. Sasa hebu ngoja nikupitishe kwa kile alichokiandika Kwisa ambaye tunamfahamu vizuri naye ni miongoni mwa wadau wa mambo haya ya updates na ishuka hizo hapo, naye ameandika ujumbe ambao ni mrefu sana na picha ambazo amezishare zikimuonyesha amelala chini na anashikwa kichwa kabisa kuinuliwa. Yeye amesema Rhino wa The Mafik Band Inasemekana kwamba kapata ajali ya pikipiki au bodaboda maarufu kwa jina hilo huko Kigoma na amefariki dunia. Bado siamini hii habari kwa kweli. Ikumbukwe kwamba mmoja wao alishafariki miaka ya nyuma. Akaweka alama ya mchozi hapa, kijana analia, akionyesha kusikitisha kabisa. Anasema maana aliyenitumia habari hii anaonekana kaweka profile picha hiyo ya artwork hapo kama inavyoonekana kwenye video. Tatizo ni yule msanii wa Singeli alitufanyaga tusipokee kwa haraka taarifa za vifo vya mastaa wetu, alafu unakuta saa zingine ni kweli kabisa. Nimeposti tusaidiane kujua kama ni kweli au la. Kwa taarifa bado mpaka saizi hakuna mtu ambaye amethibitisha moja kwa moja bado. Kwenye comment pia kwa kusa au tunasema mwingine anasema nimeposti nikafuta, sina imani kabisa. Huyu anaitwa Mamlicho. Mwingine kuna Mam 255 anasema hapo tu wa Ino wa the Mafik, mbona kama sio kweli? Kama kweli apumzike kwa amani. Mwingine anasema ajali ya mchongo hii. Mwingine anasema jamani sio kweli. Mwingine amesema I say, mwingine amesema he doesn't look alike, I'm not sure kama ni kweli, yani akimaanisha kwamba hawafanani, sina imani kama ni kweli. Mwingine anasema kama huna uhakika RIP ya nini? Mwingine anasema hajafa, mzima wa afya kabisa. Mwingine anasema hizi kiki za kishamba kweli mambo mbona mambo ya kina Meja Kunta ndo wanatuletea na sisi, waache Watanzania tumejanjaruka kwa sasa. Mwingine anasema hawa the Mafik wanakufa kiajabu ajabu tu jamani. Nikikumbuka Mbalamwezi naye alifariki hivi hivi. Huyu anaturudisha nyuma kidogo kwamba moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi hilo la The Mafik, Mbalamwezi naye alifariki mapema kidogo mwaka uliopita kwa ajali, naye hivyo hivyo ambaye alikutwa amejeruhiwa vibaya mwilini, lakini kisa ikionekana kwamba alitekwa na kujeruhiwa vibaya na kitu chenye ncha kali. Sasa kuonekana tena kama huyu Rhino naye anakumbwa na sakata kama hili inakuja kuleta picha ngumu zaidi kwenye upande wa kundi hili kwamba ni kwa nini wao wanafariki mara kwa mara, ni kwa nini huwa wanapoteza uhai, ni jambo la kujiuliza sana. Lakini pia hakuna chanzo chochote kilichothibitisha kifo hiki, hususan pia kwa baadhi ya watu maarufu wanasema wengi hawajapata taarifa ya uthibitisho. Japo kwenye comment kuna watu ambao wanasema wamepigiwa simu au kwa hospitalini na baadhi ya watu ambao walikuwa jirani na Rhino kwamba ni kweli ametutoka. So Hatua TV sisi tutajaribu kutafuta ukweli zaidi na lolote litakalojiri tutahakikisha tunakujulisha, lakini tuendelee kumwombea. Kama ni ajali basi uhai abaki nao kwa kweli, maana bado ulimwengu unamhitaji, familia na watu wengine wengi kabisa, lakini kiwanda cha burudani bado kinahitaji mchango wake kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini tutaungana pamoja kama mwanafamilia wa Hatua TV kumwombea Bwana Rhino kwa chochote kilichomkuta. Kama yuko salama salmin, ni watu wameamua kutumia jina lake, basi yeye Mungu aendelee kumlinda na kumwepusha na umauti. Lakini kama ni yeye mwenyewe pia akaamua kutengeneza hii kiki, tuombe Mungu tu kama alivyosema mmoja kwenye comments kwamba awe hai tuje tumseme akiwa hai. Of course si jambo jema sana mtu kujitabiria kifo, hususan katika kipindi hiki. Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, nasi tutajibu moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutakapokuletea habari ya uhakika zaidi kuhusiana na Rhino. Basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.